Msikiti wenyewe unakuonyesha kwamba ni jamaa ambao wamesahaulika kabisa. Yaani hata tunaambiwa na tunataarifiwa kwamba juzi kulikuwa na baadhi ya operesheni za wale jamaa zetu ambao ni watu wakaidi, watu wa kufidia vitu ambazo haziwahusu, wakaingia msikitini wakavunja na wakapita na baadhi ya ma-amplifier, maspika na nini. Ukiangalia hapa hata msikiti mwenyewe umekosa mtu ambaye anaweza kapiga fensi na nini, inakuwa ni mtihani. Hata fensi yenyewe alijaribu kulia Weka weka hapa.
Jaribu kuweka weka. Sasa kwa vile hapa ni ndani sana na uwezo wenyewe ni vigumu kidogo.
Watu wa hapa hali zao
Na ni wachache na tumesambaratika, sio ati watu wanaishi sehemu moja.
ni kweli.
Mmoja anaishi karibu na Irutia, kama kwangu ni pale ng'ambo, kuna wengine hapo mpaka manini Jikaze.
Ni kweli.
Sasa kukutana ni wakati ya Ijumaa kama jana.
Ijumaa peke yake.
So hizi ustadhi wangu, hizi vitu ziliibiwa zote, speaker na kila kitu, ama mpaka mixer?
Sasa kila kitu iliibiwa yani, mpaka kutoka mixer.
Naam,
Ile kitu ilibaki ni hii niko hapo juu tu ya mabati peke yake, hakuna kitu kingine imebaki.
hiyo mabati peke yake. Allah.
Ingine yote walibeba. Kwa hivyo ni vigumu sana.
Allahu akbar. Watu ku
Tunajaribu tu, hata ingawa inshallah Allah ako na sisi,
aiwa.
So kwa ufupi hakuna hata adhan saa hii, adhan haisikiki inshallah.
ni nia. Hakuna adha isikiki. Na wakati spika zilikuwa hapa, adhani zilikuwa zinasikika mpaka makutano.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ni kweli.
Kutoka fajir mpaka hata wakati wa Isha, watu wanaswali hata wakiwa nyumbani.
Ni kweli, ni kweli mzee wangu. Hiyo ni challenge kubwa sana na ndio.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, karibuni tena katika hii channel yetu, channel ambayo mara mingi tunawekea update zetu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika mji wa Nyeri, katika mji wa Nyeri Marina. Marina pia ni Nyeri County. Sheikh, njoo pande kidogo ustadh. Kwa hivyo tuko Nyeri County katika mji wa Marina, na jambo ambalo limetuleta katika huu mji, tumeleta kidogo amana ya Waislamu. Kama mnavyokumbuka, wale wako na kumbukumbu mzuri, marehemu Yusuf, Mwenyezi Mungu amrehemu, tulikuwa tukiwaletea hawa iftar ama inaitwa zakatul fitri inshallah.
Amin ya Rabbi.
Kwa hivyo tumekuja inshallah, tumewaletea zakatul fitri inshallah, ili waweze kuburudika na familia zao inshallah. Kwa hivyo hebu Hussein kidogo na wewe njoo uongee mawili matatu. Ustadh Abubakar shikilia kamera kidogo inshallah. Kwa hivyo tunawakaribisha inshallah, tuwe pamoja inshallah.
Naam, naam, naam. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillah wa akhwati fillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema zinamstahikia yeye jalla fi ula, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia neema kubwa hii ya kudiriki kumi la mwisho katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Na alhamdulillahi rabbil alamin, leo kama mlivyoambiwa na shekhe wangu, tuko huku ni sehemu za mbali za ndani, sehemu ambazo wallahi Waislamu wa hapa wanawasahaulika sana. Si rahisi ukute kwamba mtu amekaa kule katika town kule akakumbuka watu wa huku ndani. Ukiangalia mandhari ya msikiti wenyewe unakuonyesha kwamba ni jamaa ambao wamesahaulika kabisa. Yaani hata tunaambiwa na tunataarifiwa kwamba juzi kulikuwa na baadhi ya operesheni za wale jamaa zetu ambao ni watu wakaidi, watu wa kufidia vitu ambazo haziwahusu, wakaingia msikitini wakavunja na wakapita na baadhi ya ma-amplifier, maspika na nini. Ukiangalia hapa hata msikiti mwenyewe umekosa mtu ambaye anaweza kapiga fensi na nini, inakuwa ni mtihani. Hata fensi yenyewe alijaribu kulia weka weka hapa.
Jaribu kuweka weka. Sasa kwa vile hapa ni ndani sana na uwezo wenyewe ni vigumu kidogo.
Watu wa hapa hali zao
Na ni wachache na tumesambaratika, sio ati watu wanaishi sehemu moja.
ni kweli.
Mmoja anaishi karibu na Irutia, kama kwangu ni pale ng'ambo, kuna wengine hapo mpaka manini Jikaze.
Ni kweli.
Sasa kukutana ni wakati ya Ijumaa kama jana.
Ijumaa peke yake.
So hizi ustadh wangu, hizi vitu ziliibiwa zote, speaker na kila kitu, ama mpaka mixer?
Sasa kila kitu iliibiwa yani, mpaka kutoka mixer.
Naam,
Ile kitu ilibaki ni hii niko hapo juu tu ya mabati peke yake, hakuna kitu kingine imebaki.
hiyo mabati peke yake. Allah.
Ingine yote walibeba.
Kwa hivyo ni vigumu sana.
Allahu akbar. Watu
Tunajaribu tu, hata ingawa inshallah Allah ako na sisi,
Aiwa.
So kwa ufupi hakuna hata adhan sahi, adhan haisikiki inshallah.
ni nia. Hakuna adha isikiki. Na wakati spika zilikuwa hapa, adhani zilikuwa zinasikika mpaka makutano.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ni kweli.
Kutoka fajir mpaka hata wakati wa Isha, watu wanaswali hata wakiwa nyumbani.
Ni kweli, ni kweli mzee wangu. Hiyo ni challenge kubwa sana, na ndio maana nawaambia sisi kama team Tauhid sehemu kama hizi huwa zinakaa kwenye nyoyo zetu, kwa sababu tunajua hali za watu ambao wako chini, na pia tunaelewa kwamba baadhi ya mambo huwa zinakuwa ni ngumu, kwa sababu kuna baadhi ya watu hata futari au hata kitu cha daku kinakuwa ni mtihani sana. Kwa hivyo leo alhamdulillah tumepata uwezo kidogo, tukasema jamaa zetu tuwakumbuke, kwa sababu Uislamu ndo hivyo bana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli ametufundisha akatuhimiza kuunga undugu na kukaa katika mapenzi, na pia kuhakikisha kwamba ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake kumfanyia wema wakati unao uwezo. Sisi uwezo wetu umefikia hapo, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema Muhammadur Rasulullah walladhina mahu ashidau alal kufar ruhamahu bainahum. Hii ndio imetufanya tukafunga safari tukatoka kote tulikotoka tukafika katika sehemu hizi ili kuhakikisha kwamba tumewahurumia na angalao tumewatia katika nyoyo zetu ndugu zetu wa Marina. Na nafikiri nyote katika wanaotutazama sehemu kama hizi si mbali sana, ni Nyeri County. Kwa hivyo ni sehemu ambazo zinahitaji nusra na ni sehemu ambazo zinahitaji ziara pia, na ni mahali ambapo watu wanaweza wakashukuru sana, pengine wakapata usaidizi wa aina yoyote. Kwa hivyo amiri wangu yuko hapa, namrudishia kipaza sauti aweze kutupeleka na mutaratara, inaitwa kutupeleka na rieng.
Sawa, shukran sana Ustadh Hussein Mwenja kwa maneno yako mazuri, maneno adhimu kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, ni kama alivyosema Sheikh Hussein, kwanza hapa kunahitajika nusura ya haraka sana kuhusiana na vyombo. Ni hatari sana sehemu, na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko katika kumi la mwisho. Kama uko na sadaka yako insha Allah utaweza uweza.
Uwezo wallahi la adhim.
Na hii ni sadakatul jari ya Sheikh wangu Sheikh Abubakar, hii ni sadakatul jari. Hebu njoo uzungumze Sheikh wangu, njoo karibu sana. Huyu anaitwa Sheikh Abubakar Koech.
Kwa hiyo cha rafiki sana.
Kwa hivyo tumetembea nao na niko na Sheikh mwingine hapa anaitwa Sheikh Omar. Hao wote ndugu zangu Waislam ni wanaharakati wa da'wa, na mwenzetu yuko nyuma ya kamera anaitwa Sheikh Abubakar kutoka kule Mombasani. Naam, Sheikh Abubakar, salimia watu kidogo. Aanze Umar. Naam, Umar, salimia watu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamtakia rehema na amani zimshukie mtume wa daraja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumefika maeneo ya Nyeri County katika town inaitwa Marina na msikiti wenyewe ndio huu. Kwa hivyo tumekuja ziara kwa ajili ya huu mwezi wa Ramadhan katika kumi ya mwisho. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumekuwa nje takriban kama mwezi mzima hivi tukifanya dawa kufikisha kilima cha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na niko na kundi yangu hapa na amiri wangu Abakar Koech. Mimi sina mengi ya kuongea ila namwachia amiri wangu.
Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu watazamaji wa Tauhid Islamic Preachers, ikiwa makao makuu ni katika mji wa Nyeri, na pia vile vile wanaotazama Abubakar Online TV, tumekuwa pamoja na maikhwa, ndugu zetu, madai wenzetu wanafanya jitihada kubwa tangu almarhum Sheikh Yusuf Mbogo akiwa hai, wakiwa na Sheikh Saidi, wakiwa na Hussein, na jitihada kubwa wamefanya mashallah. Walikuwa wakikumbuka watu kama hawa kila mwezi wa Ramadhani, watu kama hawa, simu kama hii ambayo kwamba imesaulika, wanapata japo iftari yao. Na hii ni mojawapo katika jitihada kubwa ambayo kwamba Saidi anaendeleza, anashikilia pale alipoachia Sheikh Yusuf, na sasa hivi anaendeleza shughuli hizi. Na tukawa katika safari yetu tulipomalizia muhadhara wetu katika mji wa Isiolo, basi ikawa ameazimia kutoa sadaka ya iftar ama pia vile vile zakatul fitri.
Lakini nafikiri itakuwa ni iftar saidia katika siku hizi zilizobakia, siku 4 au 3 kwa ajili ya funga zao inshallah. Na sisi hatuna mengi ila ni kuwaombea wale waliofanya jitihada kutoa katika mifuko yao, japo kile ambacho kwamba walijinyima nafsi zao wakatoa kwa ajili ya ndugu zao Waislamu. Mwenyezi Mungu awape janna. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mali, awafanyie wepesi katika shughuli zao. Kama kuna heri yao iko katika sama ya saba, Mwenyezi Mungu awateremshie. Na kama kuna heri yao iko katika ardhi hii ama riziki yao katika ardhi hii, Mwenyezi Mungu atolee. Mwenyezi Mungu ahifadhi na kila shari ya mahasidi wanaposudu katika majina ya binadamu wabaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair.
Naam, kwa ndugu yangu Sheikh Ismail, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri inshallah. Hii yote ni juhudi ambayo umeshikilia, pia yeye ameshikilia pale ndugu yake aliwaachia. Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Yaani hii shughuli ilikuwa inapelekwa na ndugu yake, Allah ameshikilia pale kwa ndugu yake.
Allahu akbar.
So wameshikilia, alafu kuna na mwenzake pia, sijui ni rafiki yake ama ndugu yake anaitwa Yusuf Patel, pia ndio wamejaribu kushirikiana ndugu zetu waweze kupata hiyo iftar.
Yusuf Patel. Allahu akbar. Allah wape janna.
Kwa hivyo tutaitoa inshallah. Mwenyezi Mungu alipe janna ndugu yangu Ismail na ndugu yetu aliyetangulia, Mwenyezi Mungu alipe janna inshallah, na pia na Yusuf pia, na bila kumsahau ndugu yetu Isa. Isa anajijua, Isa pia amefanya juhudi kubwa kabisa. Huyu Isa ndio amefanya juhudi mpaka leo inshallah. Imam atakuwa hana matatizo tena ya kusumbuana na watu mambo ya mshahara na nini inshallah. Nadhani tunaelewana inshallah. Sheikh Isa, shukran sana, jazakallahu khair. Kwa hivyo hizi ndio sio kidogo, ni mingi inshallah, tupeleke pale inshallah, tuzipange pale, alafu inshallah ustadh akija atakuwa ni mwenye kunini kuwagawia, alafu atatutumia video tuwatumie wale wahusika ambao wameng'ang'ana kuhakikisha kwamba msikiti wa Marina umepata iftari nzuri kabisa. Hapa inshallah kuna mchele, kuna unga wa ugali, kuna chapati, kuna unga wa chapati na vile vile kuna unga wa ugali na kuna mafuta karibu lita 20. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu awalipe janna yao inshallah. Hii mchele ni kilo 75. Kilo 75 kwa sababu ya iftar ya hizo siku zimebakia za ndugu zetu wa Marina. Kilio chetu ndugu zangu Waislam, wakati wa kutoa zakatul fitri umefika ndugu zangu Waislam. Kwa hivyo kama uko na sadaka tu hiyo zakatul fitri ungependa tupelekee Waislam, tumebakisha misikiti kama mbili. Kuna msikiti ule wa wale vijana wetu wanaitwa wapi? Mbotela. Tunakuaga na msikiti mbili pale, moja iko Mbotela na moja iko kule tuliwapelekea chakula katika mji wa Mukuru kwa Reuben inshallah. Kwa hivyo inshallah kama utakuwa na zakatul fitri ambao ungependa tupelekee Waislam, namba ya simu iko hapo 0742 877 268. Kwa yoyote ambaye angependa kutoa sadaka ya zakatul fitri, namba ya simu itakuwa hapo 0742 877 268. Hiyo ni ya zakatul fitri. Alafu na vile vile pia kwa msikiti wetu wallahi hawana mpaka mixer. Mixer imeibiwa, iliibiwa pamoja na microphone, yani iliibiwa kila kitu. Alafu walivyowashenzi waizi wenyewe, Mungu ndio atakabiliana nao, wameiba mpaka zile horn speaker za juu, zile horn speaker zimeibiwa zote, wamechukua kila kitu. Kwa hivyo katika msikiti wa Marina hakuna kuadhiniwa wala hakuna chochote ambacho kinafanyika kupitia sauti. Vile vile ndugu zangu Waislamu, ukiangalia katika huu msikiti wetu unaibiwa kwa sababu hakuna fence. Fence hakuna. Na alivyonieleza ustadh aliniambia kwamba kando na kuibiwa kwa vyombo za msikiti, pia wao waliibiwa nguo zao zote, walivunja pia nyumba ya imam, wakaiba kila kitu kwa nyumba ya imam. Imam akabakishwa hana kitu. Na wallahi kuna siku nilizungumzia hili jambo lakini ikawa halikutiliwa maanani. Sijui ni watu hawatuamini Ustadh Hussein ama ni hali zilikuwa mbaya. Wallahi kama kuna sehemu iko na baridi ni hii sehemu. Marina tushai kuja kufanya muhadhara tukiwa tumesimamiwa na daktari. Mwenyezi Mungu amrehemu, aliyejenga huu msikiti ni daktari. Alitukaribisha kwake tukafanya muhadhara hapa Marina na tukafanya muhadhara Nairutia. Ni sehemu ambayo iko na baridi kweli kweli. Na ukiangalia ustadhi wetu nyumba anayokaa inasikitisha sana wallahi. Hii ndio nyumba ya ustadh.
Hata mabati yameisha ndugu zangu Waislamu, mabati imekuwa ni yenye kulika. Kuna siku niliweka hii video, wallahi baridi na wakunyata sana, yani wanapigwa na baridi sana. Tukiweza, Mwenyezi Mungu akitujalia, kama kuna mtu anaweza kutusimamia insha Allah, imam apatiwe, tuweze kumjengea imam. Kiwanja ni kubwa, tumjengee imam hata kama ni nyumba mbili peke yake, na room mbili tu, hata si mabati ya mawe tu, ni huku mawe ni rahisi mzee, si ni kweli? Mawe ni rahisi sana. Hii ndio nyumba ya imam.
Hii ndio nyumba ya imam.
Allahu akbar.
Sasa hii ni nyumba ya watoto. Imam ako na watoto kadhaa na ni wakubwa, ni wale ambao wanastahili kuwa kando na wazazi wao kwa sababu ya stara.
Na ni wakubwa. Naam. Naam.
Sasa tungeshukuru sana tukipata mtu yeyote akuje kutusaidia angalau amjengee rumu mbili tu ya rumu ya mawe mbili.
Inshallah. Sawa, inshallah kwa uwezo wa Allah, inshallah najua kuna siku atajitokeza Muislam, na hapa pahali tutapashikilia pia itakuwa ni makao makuu pia bado ya Tawhid Islamic Preachers inshallah. Mwenzetu alituondokea Amir Yusuf, Mwenyezi Mungu amlipe janna, na ndugu yetu Yusuf Patel na Ismail, inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa janna, kwa sababu hii ndio ambayo mulitupatia amana tupeleke katika, ilikuwa iende katika msikiti mwingine, lakini tukawashauri kuna msikiti wetu mwingine pia ambao tulikuwa tunawasupport, wanauliza vipi raundi hii mpaka mmetusahau? Tukasema hapana, hatujawasahau na wanahitajika. Kama kuna sehemu inahitajika ni hapa. Kwa Muislam pengine anaweza kuwa na swali, mbona hatuoni watu? Leo ni siku ya Jumamosi, watu bado wako makazini. Na kuna wale wanafanya huku ni wakulima, hata ukiangalia kameraman, hebu chukua huko huko. Naam, huku ni kwa wakulima inshallah, huku ni kwa wafugaji na nini inshallah.
Wafugaji sasa sio rahisi watu kupatikana kama huu.
Naam, sawa, huku ndio Marina. Ni kaunti ya Nyeri bado. Vitungu na nyanya. So inshallah kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Allah inshallah tutajaribu kwa uwezo wetu, tutajengea ustadhi. Hiyo yani ni sheka katika nia Sheikh Hussein, na inshallah najua itawezekana, itawezekana biidhnillahi karim. Tayari tushaweka nia kwamba tutamjengea ustadhi hata kama ni room mbili, mpaka mabati imetoka na nini, ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa tuache kupeleka misaada huko town, ndugu zangu Waislamu. Huku mashambani watu wanaumia, ndugu zangu Waislamu. Tunapelekea msaada watu wanajiweza, tunapelekea yani zakatul fitri, tunawapelekea matajiri, zinazunguka tu matajiri, ndugu zangu Waislamu. Wallahi hii ni biashara mzuri. Ya ayuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun. Mtume anasema faman satara almuslimina satara Allah fi dunya wal akhirah. Ukimstiri mu'min, ukimstiri Muislam, ndugu yako Muislam hapa duniani, wallahi Allah anakustiri mara mbili, hapa duniani na wapi na kesho akhira. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, namba ya simu iko hapo 0742 877 268. Sio lazima utume mamilioni Sheikh, sio lazima tutume 1000. Ukiwa na 100, 200, yule ako na hiyo 1000, kama unaweza sema Sheikh, hilo jukumu niachie ustadhi na mjengea nyumba nzuri, wallahi tunakuachia wewe. Unakuja tu unairutia, unakuja Marina, unauliza msikiti iko wapi, bora ututaarifu tujue ya kwamba mambo yanaendelea, tukute angalau ustadhi wetu anakaa vizuri, ako na nyumba nzuri, na insha Allah kwa vile anafanya kazi ya dawa, ananusuru dini, anajitolelea mpaka mtoto wake ako hospitali, si ndio? Ako hospitali, imagine. Wallahi mpaka inabidi ustadhi wetu anaenda kutafuta vibarua katika mijengo. Leo hata hapatikani msikitini, amefunga, yuko katika mijengo. Kwa nini? Kwa sababu watoto wake wale vizuri, watoto wake wakae vizuri. Matajiri wamenyamaza, ndugu zangu Waislamu, na hali ya kuwa mashehe wanadhalilika. Mtu shekhe mzima anaenda kufanya mjengo, wewe unakataa na sadaka ya Allah, unakataa na sadaka, kitu ambacho kingemsimamia ustadhi angalau apate nyumba nzuri, angalau watoto wake wale vizuri. Leo maustadhi wanadhalilika, leo mashehe wanadhalilika, na hali ya kuwa matajiri tuko. Kwa hivyo, kwa machache, hebu Ustadh Hussein malizie inshallah.
Nafikiri ustadh hata ilikuwa haina zaidi na la ziada. Wallahi Waislamu mumesikia kilio hicho, na nyote wallahi mnafahamu zaidi kwamba wallahi kama kunalo jambo ambalo linatakiwa kufanyika linafaliwa kufanyika tena kwa ikhlasu nia, Sisi tumejitokeza, lengo letu wallahi ni kwa ajili ya kuboresha na kusimamia dini na kwa ajili ya kuinusuru na kuhakikisha kwamba tumefanya jitihada kidogo kwa ajili ya Uislamu, kwa sababu Uislamu umetufikia baada ya kupitia mazito na madhila, na isipokuwa ni wale ambao waliovumilia hayo na wakasimama na wakatetea na wakanusuru hii dini mpaka leo. Mpaka wa leo mimi na wewe tumeipata Uislamu kwa golden plate. Wallahi sijui ingelikuwa aje. Sasa sisi Waislamu letu hatuna uwezo mwingine, letu ni kupiga kelele, letu ni kuwafikishia. Wama alaina illa albalagul mubin, letu ni kuwafikishieni jamaa. Sisi Allah subhanahu wa ta'ala katujalia hiyo uwezo kidogo ya kutembea huko, kutoka huko tulikotoka tukafika mpaka hapa msikitini. Tumekuonyesha mpaka kwenye video kwamba jambo hili linahitajika kufanyika, na wallahi wabillahi watallahi, kama tungekuwa na uwezo sisi tungekuwa miongoni mwa watu ambao tumejiweka mstari wa mbele kabisa katika kufanya mambo kama haya, kwa sababu ni nani hataki sitara ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nani hataki hiyo nafasi ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akakutaja katika waja wema, akakuweka katika watu ambao walifanya khairat katika dunia? Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ameshakuahidi wewe kwamba Mwenyezi Mungu atakwenda kukulipa fi dunia, na si fi dunia peke yake. Amekwambia kwamba hicho nilichokupa katika dunia ni kichache, lakini akakupa sharti la intansurullah, intansurullah yansurukum, ukinusuru dini ya Allah Mwenyezi Mungu atakwenda kukunusuru wewe katika hii dunia na kesho akhera, na mwisho atakupa janna yake. Ni nini ambayo kimezidi hicho Muislamu? Wallahi tuko katika kumi la mwisho, kumi la kuchuma. Hili ni kumi la kufanya khairi, kumi ambalo walopita walijibidisha katika kufanya khairat. Wewe Muislamu jiulize hapo ulipokaa, mimi nimefanya nini kwa ajili ya huu Uislamu? Leo ninaona Waislamu wanataabika. Je, ni nini nimefanya kwa ajili ya kuwanusuru? Nimetanguliza nini kwa ajili ya kesho yangu? Huyu ni imamu. Hebu wewe jiweke katika situation yake. Ukiangalia hapa mahali kama huku, makafiri ndo waliozunguka, makafiri ndo wamejaa, nguruwe zinaingia mpaka msikitini, unaambiwa, unasikia masikitiko yaliyopo.
Wengi sana. Mpaka nguruwe zinaingiaga msikitini.
Hali hiyo ni gani?
Hakuna msikiti mwingine kutoka Nyeri mpaka Nyahururu. Ni msikiti moja tu ya Moiga na hii yetu hapa Marina. Sasa hakuna msikiti ingine hapa katikati kutoka hapa Marina mpaka Nyahururu.
Ni kama kilomita ngapi
Ni kama kilomita 50 na ni kama kilomita 90 kutoka hapa, 90 kilometers kutoka hapa.
kutoka hapa?
Sasa hakuna msikiti ingine.
Kutoka hapa.
Hii ukitoka Nyeri ukielekea Nyahururu ni hii ya Moiga ambaye ni jirani kwa hapa karibu, na hii yetu ndiyo ya mwisho sasa, mpaka Nyahururu hakuna msikiti ingine.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni sehemu Waislamu. Uislamu hapa unadhalilika katika hali hii, katika mazingira kama haya, hatuwezi tukakaa kimya tukasema kwamba sasa hili linatosha. Tunafaliwa hata kuziacha shughuli zetu zingine, tukashikilia katika hili, tukatia mikono yetu pamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Wallahi sisi sote tukitia nia moja, ikhlasu nia, tukasema kwamba hapa tunakwenda kuunusuru Uislamu, tunakwenda kupandisha bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah juu, itapepea juu kabisa, na Uislamu ni nuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa huo Uislamu na akatujalia kwamba ni mtihani katika maisha haya. Je, sisi tutafanyia nini huo Uislamu? Tutafanya nini kwa ajili ya dini? Kwa sababu ni majukumu yaliyoko katika mabega yetu, wala hatuwezi kuyatoa Waislamu. Kwa hivyo Waislamu, mimi sitakuwa na maneno zaidi ya hapo, nisiwachoshe sana, lakini hili ni jambo la dharura na ni jambo ambalo linatakiwa kila Muislamu.
Hebu wewe jiweke tu useme kwamba hakuna mtu mwingine ambaye atafanya hili isipokuwa ni wewe. Fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema katika hadithi ambayo ni maarufu, ambayo ninaipenda na nairudia kila siku, kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam sio maneno gushi, sio maneno ya kutungwa, si maneno tu ya kusemwa tu katika kusemwa, si maneno tu ya kusemeka kwa sababu ya kusemwa, sio hekaya. Hiyo ni maneno ambayo yametoka katika kinywa tohara Habibu na Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Anasema, man ahaba lillah wa abghadha lillah wa atta lillah wa manaa lillah faqad istakmala al-iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mimi na wewe leo tunapambana kwa ajili ya kuitafuta imani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupatia Ramadhani kwa ajili ya kutafuta huo ucha Mungu. Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuahidi kwamba imani yetu inakamilika pindi tu tutakapojiweka katika mstari wa kwanza kufanya mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu huku nje wanapenda si kwa sababu ya kitu kingine ustadhi, wanapendana kwa sababu ya biashara, wanapendana kwa sababu ya maslahi, wengine wanapendana kwa sababu ya udanganyifu, wengine wanapendana kwa sababu ya sababu zingine. Lakini wewe ukipenda, penda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema pia kama ni kuchukia, ukachukia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kuchukia, kuchukia kwa sababu mtu ni wa mrengo wa sijui wa siasa wa wapi, sijui mtu kwa sababu anakupinga katika lipi, sijui kwa sababu ya uadui wa nini, wewe ulichukia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ni riziki yako ukatoa mfukoni, Mwenyezi Mungu akakupa, na wewe ukaona kwamba riziki hii wacha niitangulize, ukatia nia kwenye moyo wako kwamba hili silifanyi kwa sababu ya mwingine yeyote isipokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anakuhakikisha kwamba sallallahu alayhi wasallam, imani yako itakuwa imekamilika. Nani asiyetaka kukamilishiwa imani? Nani asiyetaka kuwa na daraja hii ya kuwa kwamba mimi imani yangu imekamilika? Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, jichukulie kwamba mimi niko hapa na nitafanya kadri ya uwezo wangu. Mimi ninacho hichi kidogo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni shahidi yangu kwamba ninacho hiki, ninakitoa lillahi ta'ala, na ninataraji kwamba malipo iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa yoyote. Letu litakuwa kukufanyia dua. Huyu ustadhi akikaa sehemu, akiingia katika mlango wake akitabasamu, akipata furaha, akipata saada ya kwamba ameingia katika sehemu ambayo ni nzuri, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa thawabu zako kila kuchao. Na hilo ni jambo ambalo mnalijua, halihitaji hata upewe mawaidha mangapi. Ni jambo ambalo unalijua kuanzia mwanzo na mpaka mwisho. Kwa hivyo inshallah nisiwe na maneno mengi sana. Unajua sisi nao katika kuzungumza, tukianza kuzungumza tunazungumza maneno mengi, kwa sababu wallahi ukisikia tukizungumza haya ni mambo ambayo yako kwenye nyoyo zetu. Tunatamani sana katika mambo kama haya tungekuwa tunayafanya. Watu wako katika miji ambayo Waislamu wamejaa. Sisi tunaishi katikati ya makafiri, Sheikh. Tunajua udhalilifu gani tunapata, tunajua shida ambazo tunazipata kuishi na wao, kuvumilia madhila yao. Mtu anatoka alikotoka na mapombe zake, anakuja anaona hakuna sehemu nyingine anaweza kafanya haja zake isipokuwa mahali kama hapa. Lakini kwa sababu ya uchache wetu na kwa sababu ya nini inapatikana saa zingine inabidi unavumilia baadhi ya vitu. Katika nchi zingine za Kiislamu, miji ya Kiislamu, kuna baadhi ya vitu huwezi ukavipata. Lakini kwa hayo machache inshallah Mwenyezi Mungu awaguzeni nyoyo zenu. Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zenu na awajalie kutoa, kwa sababu kutoa si mali, Si mwingi wa mali, bali mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe amekuchagua kwa ajili ya kufanya hili. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya clip hii awaweke watu tayari, atuletee watu kwa ajili ya kunusuru na kutangaza na kupeperusha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iache kudhalilika namna hii inshallah. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo pia mimi sina mengi, uko sawa ustadh inshallah. Mzee wetu nadhani tumezungumza mengi, tusitumie sana, ile ni amana, hiyo chakula ni amana. Ustadh akija mwambie agawanyie watu inshallah, na kwa sababu watu wangependa kuona amana imefika vizuri, achukue video alafu sisi tutairusha kwa Waislamu waone ya kwamba amana imefika vizuri. Kwa hiyo machache
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Nataka kuongeza mzee wetu, samahani. Haya.
Sasa mimi ndio baba ya Imam.
Oh, mashaallah, Allahu akbar.
Mimi ndio baba ya Imam Mohamed, sio
sio imam
Huyo ndo baba mwenyewe.
mimi. Mimi ndio baba ya Imam Mohamed, Imam Mohamed.
Naam.
Na mimi nafikiri kama vile mmetaja, kulingana na hali vile iko kwa kibarua saa ya mjengo,
Naam. Wallahi wa billahi.
ya mjengo
na inaniuma hata mimi mwenyewe nikiwa kama mzazi, kulingana na vile tumeishi.
Wallahi inasikitisha Waislamu.
Alilelewa area hii, tulikuja hapa akiwa mchanga sana. Sasa tulikuta hii area ikiwa nini, sasa nuru ikatokea kutokana na yeye. Alienda kusomea Mombasa miaka miwili mitatu, akakuja, ndio sisi mambo yote ikaanza kuwa mazuri.
Allahu akbar.
Kwa hivyo inasumbua kidogo inshallah, nikiona sasa, nikikumbuka kwa kibarua ya mjengo.
mtoto wake ako
Anatakiwa huku hata
Kwa hivyo Waislamu wale wanasikiliza wajaribu waone kulingana na vile hawa maimamu wetu wamesema, watufikirie inshallah,
hospitali.
na wakumbuke,
na watukumbuke hata kama ni kuwatembelea, kwa sababu ni mara mingi sana hata watu wanakuja hapa tabligh.
hata kama ni kuwatembelea basi.
Tunajaribu sana hata wakati watoto wanakuja, kwa sababu nafasi ile mzuri ni wakati watoto wanafunga shule hii ya serikali.
Kweli kweli.
Sasa kwa sababu ya umbali, kuna wale wa hapa karibu watoto wanakuja madrasa hapa.
Madrasa.
Sasa kuna wengine wa pale ng'ambo kunaitwa Kanyororo, ikabidi imama atoke hapa aende asomeshe huko siku tatu, siku tatu hapa.
Anaenda anawafundishia huko.
Kwa hivyo tukipata mahali pazuri, wale watoto wa huko wakuja hapa wote wasome pamoja, itakuwa ni mzuri sana
Na
Inshallah, inshallah,
inshallah.
Kwa hivyo Waislamu watukumbuke inshallah, kule mliko Waislamu wote mtukumbuke.
inshallah, inshallah.
Mengi yamesemwa na hawa, nafikiri yatosha hiyo.
Naam. Naam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi afrigh alaina sabran wa thabit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Bifadli subhana rabbika al-izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fik. Inshallah Mwenyezi.